Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia mchezo mwingine wa kirafiki uliowakutanisha Yanga dhidi ya Mbuni FC, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Yes, ni mchezo ambao umeanza majira ya saa 10 jioni na Yanga wameibuka na ushindi wa magoli 2-0, na matukio ambayo yameonekana katika mchezo huo tukiwa tumeshuhudia mchezaji wa Mbuni dakika 39 kupata kadi nyekundu mara baada ya kucheza madhambi ambayo ni hatarishi. So naweza nikasema kwamba wamemaliza dakika 45 wakiwa pungufu, na dakika 45 za pili timu ya Mbuni walikuwa pungufu, na Yanga Sports Club mabao yao yote wameyapata kupitia mikwaju ya penalty na magoli yao yote yamefungwa na CG Mukoko Tonombe. Tukiangalia bao la kwanza Yanga Sports Club wakati wakishambulia katika lango la Mbuni, mchezaji wa Mbuni alishika mpira katika eneo la 18, mwamuzi akaamuru penalty. Lakini pia na bao la pili ni mchezaji Chico Ushindi, ingizo jipya, amechezewa vibaya, so Yanga wakapata mabao yote mawili kupitia mikwaju ya penalty. Naweza nikasema ni performance ambayo ni nzuri, ila sio sana kivile ambao wameonyesha upande wa Yanga, japo hakikuwa kikosi cha kwanza, ni kikosi kile ambacho asilimia kubwa ni wale wachezaji ambao hawapati nafasi, so walikuwa wanatengeneza ile fitness match kwa ajili ya michezo ijayo ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, ni kipi ambacho amekisema kuelekea mchezo huo au baada ya mchezo huo? Mara baada ya mchezo huo, Haji Sunday Manara ameyaposti matokeo hayo na kusema kwamba wao kila mchezo wanapata ushindi, yani kila mchezo ambao watacheza, uwe ni mchezo wa mazoezi, uwe ni mchezo wa nini, yani hata katika sehemu ya mazoezi wao wanachokitaka ni ushindi. Lengo lao ni kuhakikisha wanawapa burudani na furaha wananchi. Kwa hiyo kila mchezo wao wanachokitaka ni ushindi. So anafurahia matokeo ambayo wameyapata leo, hata kama ushindi wenyewe ni wa mikwaju ya penalty, yani ushindi wenyewe ni wa penalty mbili, lakini kikubwa wao wamepata ushindi. So kila mchezo wao wanachokitaka wapate ushindi, sio kingine ambacho wanakitaka zaidi ya ushindi, ili kuweza kuwapa furaha wananchi na mashabiki wa Yanga. Ndio matokeo ambayo yamepatikana, lakini kuna baadhi ya watu wanaulizia, je, Chico Ushindi ingizo jipya, mchezaji ambaye usajili wake kupitia dirisha dogo la usajili idaiwa kwamba nchi itasimama. Je, yaliyomo yamo? Ana uwezo mkubwa kama ambavyo alitajwa? Je, usajili wake kuwa mkubwa kutajwa zaidi tena kile kipindi cha mwisho dirisha inaenda kutamatika, je, uwezo anao kama ambavyo watu walimsifia wakati anasajiliwa? Basi moja kwa moja nitasoma comment ya mdau ambaye ametazama uwezo wake na kila alichokionyesha katika mchezo wa leo wa kirafiki, huku Yanga wakiibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mbuni FC, na kuandika hivi, anaitwa Case Sports TZ, anasema hivi: mimi binafsi nimemwangalia Chico Ushindi kwa dakika alizocheza, nimevutiwa na jinsi anavyopokea mpira, anaupeleka mpira ni sehemu sahihi, kwamba anapoupeleka ni sehemu sahihi, anavyoupokea na anavyoutoa anaupeleka sehemu sahihi na anaupokea vizuri. Naamini baada ya michezo kadhaa huyu jamaa ataingiza kitu kipya kwenye kikosi cha Yanga. So huyo amemsifia. Kuna wengine wanasema ni wa kawaida, kuna wengine wanasema ameonyesha uwezo mkubwa, so wanasubiri waone michezo mingine ambayo atapata nafasi, waone ni kipi ambacho atakionyesha. Je, kama umefanikiwa kutazama mchezo wa leo dakika 45 za pili ambapo amepata nafasi ya kuingia uwanjani Chico Ushindi, kweli anaweza? Je, unahisi atampiga benchi Jesus Moloko au ndio hivyo yeye ndiye atakayepigwa benchi na Jesus Moloko? Ni dakika 90 pekee ambazo zimehukumu mchezo huo na huku Yanga wakiibuka na ushindi wa magoli 2-0. Ni kipi ambacho unakizungumzia baada ya mchezo huo, uwezo wa Chico Ushindi na hiki alichokisema Haji Sunday Manara kwamba wao kila mchezo ambao watacheza wa aina yoyote ni kupata ushindi tu? Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Tukutane wakati ujao. Asante.